Nyinyi wa Kristo hamna maana kabisa, yaani mnashindwa kumtunza mchungaji wenu hadi anajinyonga kisa ugumu wa maisha. Mbona nyinyi mambo yenu ni mazuri? Wengine mnaendesha magari. Wako Wakristo wangapi hapa Mbagala wenye uwezo mkubwa? Msio marofa, mnamiliki maekali na maekali ya ardhi. Isitoshe, mbona kuna watumishi wengi wa umma hapa Mbagala ni Wakristo? Kwa nini hamkumtunza mchungaji wenu hadi anaamua kujinyonga kisa ugumu wa maisha?
Pengine kuna taabu yanisogeza kwake.
Wakristo tunasimangwa msibani baada ya mchungaji wa kanisa la Anglican Mbagala mwanzoni mwa miaka 90 kujinyonga nyumbani kwake Mbagala kwa Mangaya, hoja ikiwa ugumu wa maisha. Hilo lilijulikana baada ya mchungaji husika kuacha ujumbe katika meza yake chumbani kwake, kando kukiwa na Biblia.
Adui hatanipata, hunificha, hunificha mkononi mwake.
Mjadala msibani unaendelea. Hapa yupo Jaji Kimicha, ni mtu mwenye hadhi kubwa kuliko mtu yeyote hapa Mbagala. Yeye tu kama angeamua kumhudumia mchungaji wake asingali jinyonga. Hapa bado Wakristo wadogo wadogo wengi, akina Makwega, akina Mpelumbe na akina Linje. Ile ni familia kubwa ya askari mstaafu na bado wengine kibao.
Uzavyo iwe baraka. Hunificha, hunificha, adui hatanipata, hunificha, hunificha mkononi.
Msikilizaji wangu, masimango yanaendelea msibani, Wakristo kimya, watani wa Wagogo wanatamba Mbagala kwa Mangaya, jirani na Masjid Sinina, nyumba kama ya saba hivi kutoka ulipo msikiti huo. Hivi upande ule ukivuka upande wa pili wa barabara, ambapo hapo ndipo mchungaji huyu alikuwa amepanga yeye, mkewe na wanawe kadhaa. Msikilizaji wangu, tambua kuwa MwAnA kWeTu, yani Adeladius Makwega, yu msibani na rafiki yake mpendwa Godwin Mpelumbe, sasa ni mkurugenzi wa takwimu nchini, ambapo tunakwenda kuzika mchungaji aliyejinyonga kutokana na ugumu wa maisha.
Salama hunificha,
Hunificha,
adui
adui hatanipata, hunificha, hunificha mkononi mwake.
Hunificha,
Hunificha, hunificha, adui hatanipata, hunificha.
Mchungaji huyu alikuwa mtu mtulivu sana, mpole, mkimya, huku siku za huduma za kiroho anakwenda kusalisha Waanglikana katika mojawapo ya madarasa ya shule ya msingi Mbagala. Siku zingine mchungaji huyu alikuwa akienda machinjioni, machinjio ya ng'ombe Mbagala kwa Mpili chini, ambapo alikuwa akifanya shughuli zake. Mchungaji huyu wa kanisa la Anglican alikuwa mgogo wa Dodoma, huku akihudumia Wakristo wa Mbagala nzima, ambapo walikuwa hawana kanisa bali wanasali shuleni, shule ya msingi Mbagala. Huyu mchungaji alikuwa na watoto wake kadhaa waliomaliza shule ya msingi Mbagala kati ya mwaka 1987 hadi mwaka 1988 na wengine walikuwa wadogo. Mmojawapo MwAnA kWeTu anamkumbuka akiitwa Boaz. Mjadala wa masimango ulikuwa mzuri sana, MwAnA kWeTu akijitetea kuwa yeye anasali kanisa Katoliki la Mtakatifu Antonio wa Padua, huku jamaa wanarusha maneno, wanasema hakuna, nyinyi nyote ni sisi sio Wakristo, Nyinyi nyote mnamtaja Yesu, nyinyi wote mnamtaja Yesu bin Mariam. Mchungaji wenu huyu hapa kalala, sasa nendeni mkamle nyama. Msikilizaji wangu, ni kuongezee na jambo lingine katika kisa hiki. Wakati huo kanisa Katoliki lilikuwepo Mbagala Misheni tu. Ukitoka hapo kuelekea Kibiti, kanisa lingine la kujengwa imara utalikuta Kilimahewa mbele ya Kimanzichana, huu ukiwa ni umbali kama kilomita 100. Watumishi wa umma wa Kristo ikifika Jumapili wanajikusanya darasani wakisali. Ninachokumbuka, Mkristo ukisikia wenzako wanaimba nyimbo zinazomtaja Yesu, wewe unaingia huko kumwabudu Bwana Yesu bila kujali wewe ni wa dhehebu hilo ama la. Wakati huo eneo lote la Mbagala majira ya usiku ni milio ya ngoma za kupunga mashetani, ngoma kama vile mbungi na mthimini ambazo ni ngoma za kupunga mashetani kwa makabila ya Wazaramo, Wandengereko na hata wa Matumbi. Huku usiku kucha tangu saa 4 usiku hadi 11 kelele ni manyanga na watu wakipandisha mashetani. Msikilizaji wangu, kumbuka tuko msibani. Kweli mchungaji yule alizikwa kimya kimya, kisha na sisi kuendelea na maisha yetu ya Mbagala. MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika hali hii ya madhehebu ya Kikristo kwa sasa unaweza kuona kama mazingira ya dhehebu lako yamewekewa vizuri, kanisa limejengwa na waamini mnakwenda kuabudu. Mtu ambaye sio Mkristo anapowatazama Wakristo hayaoni yale madhehebu yetu, bali anauona ule Ukristo, ambalo hilo ni jambo sahihi sana. Lakini kwa kustaajabisha, Wakristo wenyewe tunajiona katika ile migawanyiko yetu ya kimadhehebu. Na ndiyo maana katika kisa hiki Wakristo wote wa Mbagala tulilalamikiwa kwa nini hatukutimiza wajibu wetu wa kumtunza mchungaji wetu hadi anajijonga kwa ugumu wa maisha.
Inakuwaje tunasikia maneno wanayosema kwa lugha yetu wenyewe? Tunasikia mambo hayo ya Mungu wanayosema kwa lugha yetu wenyewe. Wale wa Galilaya na sisi wa makabila ya kutoka nchi mbalimbali duniani, lina maana gani? Linashangaza jambo hilo. Wale wa Galilaya na sisi wa makabila ya kutoka nchi mbalimbali duniani, lina maana gani? Linashangaza jambo hilo.
Kwa sasa hali ya Ukristo ni nzuri, yamejengwa makanisa tele. Hatua mbili unasikia Yesu anatajwa. Huku utasikia kengele, kule utasikia mapambio, hapa kwaya inafanya mazoezi, pale watoto wa Sunday school wanacheza. Huku na kule makanisa yakimiliki taasisi kama vile shule, zahanati na kadhalika. Msikilizaji wangu, haya ni maendeleo. Habari za zamani za kelele za Mbagala za mwendo wa nyimbo za kupunga mashetani zimepungua. Kwa wale Wakristo wenye nafasi serikalini, mjitahidi sana kutimiza wajibu wenu kwa kanisa bila kujali dhehebu lako. Tujiulize, Tanzania ina mawaziri wangapi wa Kristo? Tanzania ina wabunge wangapi wa Kristo? Kweli hili jambo la kanisa la Dr. Gwajima limewashinda? Au shabaha yetu ni kutaka kuwarejesha Watanzania wakapunge mashetani kama ilivyokuwa Mbagala wakati ule?
Mimi nafuatiwa na Kurwa na Doto. Kurwa na Doto nafikiri wapo. Kurwa yule pale. Doto hayupo leo. Baada ya mimi nafuatiwa mapacha. Mimi nyumbani ndio mwenye matatizo kibao.
Yaani wenzangu wote anamaliza sekondari, darasa 7 sekondari, high school, chuo, huyo mimi mwamba. Kutoka tu darasa la 7 kwenda sekondari ni issue. Mimi na mimi nakaa najiuliza, kwa nini mimi jamani? Na mimi sielewi. Usifikiri unapopatwa matatizo unaelewa. Yohana wakamuuliza, uwe Eliya wewe? Akasemaje? Mimi sio Eliya. Alikuwa anadanganya, alikuwa hata yeye hajijui. Kunakuwa na kitu kimewekwa ndani yako na Mungu, hata wewe hujijui, ila wachawi wakikuangalia hivi wanaona yule dada kwenye tumbo lake la uzazi atatoka rais wa awamu ya 50, rais wa awamu ya 8. Yani wakikuona hivi wewe wanaona, hawakuoni wewe, wanaiona hazina iliyowekwa ndani yako, wanashindana na wewe ili ile jambo uliochaguliwa kwalo lisije likatokea. Leo ninakusukuma kuelekea kwenye makusudi yako. Songa mbele, haleluya.
Jamani, msifungie makanisa, tulikotoka ni mbali sana. Simulizi hii imetayarishwa na MwAnA kWeTu kwa heshima zote la Kanisa la Tanzania. Hii ni mojawapo ya hatua ya Kanisa Tanzania lilikotoka. Najua kwa watu wa Mbagala wale Waanglikana wengi ni wageni kwa sasa, lakini mkiuliza ukoo kama wa Mpelumbe, ukoo kama wa Jaji Kimicha, ukoo wa Linje, watawaeleza kwa kina tukio hili ambalo MwAnA kWeTu alilishuhudia kwa macho yake akiwa na umri wa miaka 16, 17, akiwa pamoja na rafiki yake mpendwa huyu Godwin Mpelumbe. Huku madhehebu mengine ya Kikristo lipo la kujifunza katika kisa hiki cha kweli. MwAnA kWeTu upo. Kumbuka, huu ni mwendo wa nyimbo za kupunga mashetani.
Mwambie wanaolia wakiteswa na malimwengu, waonjeni neema yake na rehema yake Mwokozi. Watafunguliwa, watawekwa huru. Hosana, amen. Watafunguliwa, watawekwa huru. Hosana, amen. Mwambie wanaolia wakiteswa na malimwengu, waonjeni.
Langu ni Adenadius Makwega na kutakia siku njema.
Hosana, hiyo yaniburudisha. Nikiruka, Hosana, nina siri naye, Mwokozi wangu kwa amani na shida yaniburudisha. Nikiruka, Hosana, yaniburudisha. Nikiruka, Hosana, cheza. Nina siri naye, haleluya, kwa amani na shida yanifanya, yaniburudisha. Nikiruka, Hosana, yaniburudisha. Nikiruka, Hosana, nina siri naye, Haleluya, kwa amani, yaniburudisha. Nikiruka, Hosana, yaniburudisha. Nikiruka, Hosana, yaniburudisha. Nikiruka, Hosana, yaniburudisha. Nikiruka, Hosana, Hosana. Hey, hey, yaniburudisha